Na bila shaka mtazamaji, kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo mwendo wa saa 1. Shirika la haki za kibinadamu Haki Afrika sasa linataka serikali kuu kushughulikia kwa dharura masuala ya Wakenya walioko nchi za ng'ambo kama vile Qatar na Saudi Arabia. Shirika hilo limetoa ilani ya siku 7 kwa serikali na mashirika husika kwamba endapo wasichana hao hawatarudishwa nchini basi wataandaa mgomo wao.
These are not allegations. These are facts, because how can it be possible for Felista Nyambeki to go to Saudi Arabia on a tourist visa of 90 days? How did she get her work permit if there was no collusion, if there was no underhand dealings? We as a human rights organization is giving the Minister for Foreign Affairs 7 days. And we are serious about this. We are going to mobilize all the families of young girls who are suffering in the Middle East. We will camp there until these girls are brought back, whether dead or alive.
Finally, niko hosi, niko na Gladys, nimempata, but ni majina nilipewa, nilikuwa nimeambia Gladys Mong'are, anasema sio yeye, ako na watoto wawili, msichana na mvulana.
Who is in Saudi Arabia and went to that hospital.
Alikuwa anaishi Nairobi, so place yenye anaishi Nairobi sijaijua juu haezi ongea.
Sasa mimi nikiomba, naomba mnisaidie na serikali nisaidie, nirudishie msichana wangu arudi nyumbani ndivyo nipate furaha. Niligojeka pressure na tuna nguvu sisi ya kumleta. Vile alimpeleka Gideon anatutanganya sana kabisa.